Meneja wa Phina
Ehe.
Kivumbi iko D-Fight
Defight huyo. Ehe. Kwamba je, umetoa 50,000 tu?
amejibu tuhuma hizo na kusema yeye hajui chochote na hamfahamu meneja wa SUZIBALE.
Bwana we. Au labda Suzi alipiga wewe au Suzi ndo kamzunguka meneja.
Hapa sasa mchezo alivyokuwa, Suzi kama kamzunguka meneja, sababu meneja akasema yeye hamjui, anamjua Suzi, hamjui meneja wa SUZIBALE.
Sio kama meneja. Bwana we.
Haya, meneja unapata wapi guts ya kuja kuongea redioni?
Mimi hata sijui.
Anadai ya kwamba oh, sijui amechukua neno langu, tumefanya media tour, kwenye video hajaonekana, mwisho wa siku hajalipa hela, alichokifanya sio kitu kizuri.
Mimi sijui hiyo ndugu yangu. Hiyo ilitokea lini?
Imetokea juzi na mpaka mwisho wa siku video ilivyotoka hivi hapa hamjamshirikisha, mlipanga awepo kwenye video na mlimpatia shilingi 50,000 tu kama hela ya mafuta, hamjamkabidhi pesa yake nyingine. Suzi ana watoto watatu, ataishi vipi?
Mimi sijui ndugu yangu. Sina hiyo taarifa. Upo Nyonyo pia neno tumeliiba. Sisi ni wale pia neno tumeliiba.
Uponyonyo
Wote washtaki, wote waje washtaki. Na yeye aje ashtaki. Mimi sijui yani hata anaongelea nini. Kwanza siye kuonana na huyo meneja yake nani.
yo
Siye kuongea naye. Sijui chochote.
hamlitambui.
Mara kwambiaje Uponyonyo nao pia neno mwenyewe aje ashtaki kwa sababu sisi tumezaliwa Uponyonyo tumelikuta bwana. Au sio?
Ndio.
Sisi ni wale wewe tumelikuta.
Ndio.
Basi na wao neno watu wote waende wakashtaki. Hata jina la Phina pia tumelikuta wakashtaki.
Kwa hiyo kuhusiana na swala zima la kumpatia shilingi 50,000 ya mafuta, pengine D Fighter kaka Fighter.
Fighter kala nyoya.
Kala nyoya.